Vifaa tiba vilikuwa vikisambazwa na helikopta ya kijeshi wakati meli hiyo ikitia nanga nje ya mji wa San Francisco. Marekani kwa sasa imesema watu 200 wameambukizwa na watu 12 kufariki dunia, wakati huu maambukizi ya virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 yakisambaa duniani. Zaidi ya watu 92,000 wameambukizwa virusi vya korona duniani kote, ambapo China yalikuanzia maambukizi ya virusi hivi watu 80,552 wameripotiwa kuambukizwa. China pia ina idadi kubwa ya watu waliokufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 wakifikia 3,042 mpaka sasa. Afisa wa Wizara ya Afya ya China amesema leo kuwa chanjo dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona itapatikana mwezi ujao.
估计在4月份，根据 国家有 关法律法 规的规定，可能有希望规定，可能有希望有部 分疫苗能够进入临 床或者应急使用。
Tunakadiria kuwa ifikapo mwezi Aprili, kwa mujibu wa sheria na taratibu za taifa, huenda kukawa na matumaini kwamba chanjo kadha zinaweza kutumika katika tiba kwa matumizi ya dharura.
Na katika mji wa Bethlehem shughuli zilisitishwa hii leo baada ya tukio la kwanza la maambukizi ya virusi vya korona kubainika huko. Serikali ya Wapalestina imetangaza hali ya hatari kwa mwezi mmoja hapo jana baada ya matukio 7 ya maambukizi, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Israel imesema imechukua hatua za dharura katika mji wa Bethlehem kwa watu kuzuiwa kuingia au kuondoka katika mji huo. Na Iran leo imetangaza vifo vya watu 17 zaidi kutokana na virusi vya korona na kufanya idadi ya watu waliokufa kufikia 124.
ولی نهایتاً 1234 مورد ظرف روز گذشته اضافه شده که به هر حال ظرف روزهای اخیر یک رکورد هست.
Tumethibitisha maambukizi mapya 1234 ambayo ni makubwa kutokea katika siku chache zilizopita. Mpaka leo kuna maambukizi 4747 ya COVID-19.
مجموع آمار و امروز 4747 نفر ابتلای قطعی به بیماری کووید 19 داشتن و از این 4747 نفر 913 نفر بهبود یافتند و از بیمارستان‌ها خوشبختانه.
Kati ya watu hao 4747, 913 wamepona na kuruhusiwa kutoka hospitali.
Nako Italia watu 148 wameripotiwa kufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, hali iliyosababisha hata waziri mkuu wa nchi hiyo kushindwa kushikana mkono na mfanyakazi